Heri wenye upole. Yesu alisema, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Katika ile Mathayo mlango wa 5 na aya ya 5. Maneno haya yana uzito mkubwa katika dunia inayosukumwa na ushindani na hasira. Upole mara nyingi huchukuliwa kimakosa kama udhaifu, lakini kiuhalisia ni nguvu kubwa ya kujizuia na kuonyesha busara hata unapokuwa na sababu ya kulipuka kwa hasira. Yesu mwenyewe ni mfano wa upole. Katika Mathayo mlango wa 11 na aya ya 29 anasema, jifunzeni kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ni mwaliko wa kufuata njia inayojenga upendo, amani na unyenyekevu. Kuirithi nchi kunaweza kumaanisha kupata amani, baraka na hata ahadi ya milele katika ufalme wa Mungu. Dunia yetu inahitaji watu wenye upole, watu wanaojenga badala ya kubomoa. Leo jiulize, ni wapi katika maisha yako unaweza kuonyesha upole zaidi? Kwa familia yako, kazini au kwa watu wasiokujua? Tafakari hilo. Tuendelee kujifunza neno la Mungu na kuwa nuru kwa dunia yetu.